Tafadhali tunakuomba kubonyeza alama subscribe iliyo chini ya video yako, kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata notification za trending ambazo On Point TV tunakuandalia kila siku. Asanteni sana. Tafadhali tunakuomba kubonyeza alama subscribe. Leo ningependa kukumbusha kitu japo kila mmoja wetu anajua kwamba Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania na mwanamama Zari the Boss Lady kutoka nchini Uganda, wawili hawa walikuwa katika mahaba mazito hapo nyuma, kitu ambacho kilifanya watu wengi kuwafuatilia katika mitandao ya kijamii na kuteka hisia za watu wengi sana. Wawili hao mapenzi yao ilipelekea kupata watoto wawili, ambapo mtoto wa kwanza anaitwa Tiffah na wa pili anaitwa Nillan. Kwa maana ya kwanza alikuwa wa kike, wa pili akiwa wa kiume. Basi kila mtu alikuwa anajua kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, mwanadada kutoka nchini Uganda, walikuwa wakipendana sana, kitu ambacho watu wengi hatukutegemea kama wawili hao watakuja kuachana. Lakini wawili hao kama ilivyo kawaida, binadamu tumeumbiwa makosa, na katika mapenzi kutokuelewana inatokea mara kwa mara. Lakini pale ambapo mmojawapo anashindwa kuvumilia makosa ya mwenzake kwa sababu zake za msingi, ndipo basi mahusiano yanapokuwa yanatetereka. Basi tuseme kwamba kama alivyokuwa anadai mwanamama Zari the Boss Lady kutoka nchini Uganda kuwa alichoshwa sana na tabia ya Diamond Platnumz kuwa na wanawake wengi sana kiasi kwamba Zari the Boss Lady alishindwa kuvumilia hali kama ile pale na kupelekea kuamua bora wakaachana kuliko kuvumilia maumivu ambayo hayawezi kuyavumilia. Basi baada ya kuwa Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania na mwanamama Zari the Boss Lady kuwa wameachana, kila mtu alifuata maisha yake. Ningependa kuwakumbusha pia baada ya kuwa Diamond Platnumz wameachana na Zari the Boss Lady, Chibu Dangote bana alionekana kuwa amepata kusuza roho yake mwanadada kutoka nchini Kenya, anayefahamika bana kwa jina la Tanasha. Mwanadada Tanasha akiwa mwanamuziki pia mwanamitindo kutoka nchini Kenya, naye alikuwa mpenzi wake Diamond baada ya kuwa Diamond Platnumz wameachana na Zari the Boss Lady, kitu ambacho kiliwaaminisha Watanzania wengi ama mashabiki zake Diamond wengi ya kuwa Diamond bana ni kweli ni mtu anayependa wanawake sana, kwa sababu hakukaa muda sana baada ya kuwa ameachana na Zari the Boss Lady, baada ya kuwa amempata mwanamama au mwanadada kutoka Kenya, na hapa namzungumzia Tanasha. Ilikuwa ni muda mfupi tu baada ya kuachana na Zari ndipo alipokuja kuonekana akiwa anatoka na mwanadada Tanasha ambaye naye walikaa katika mahusiano miaka kadhaa na alibarikiwa kupata mtoto mmoja, lakini penzi pia hili halikudumu. Msanii na mwanamitindo Tanasha Donna aliamua kurudi kwao nchini Kenya akiwa na mwanae waliompata akiwa na Diamond Platnumz na kumwacha Diamond Platnumz. Japo sababu ya penzi hilo kufika ukingoni haikupata kufahamika, kitu ambacho kilimpelekea Diamond Platnumz kutokuweka wazi penzi lake jipya baada ya kuwa ameachana na Tanasha Donna. Basi bila kupoteza muda, ningependa kukuleta katika mada ambayo tunataka kuizungumzia hivi leo, mada inayomhusu Zari the Boss Lady. Ningependa kukurudisha nyuma kidogo pia. Zari the Boss Lady baada ya kuwa ameachana na Diamond Platnumz aliamua kuondoka na watoto wake wawili, Tiffah pamoja na Nillan, na kwenda zao nchini South Africa, sababu ndipo Diamond Platnumz alipokuwa amewanunulia nyumba bana, nyumba ya kifahari sana ya watoto hao wawili pamoja na mama yao. Basi baada ya penzi hilo kufika ukingoni, ndipo Zari pamoja na wanae waliamua kukimbilia huko South Africa kama sehemu ya makazi yao. Basi hivi juzi, pamoja ya kuwa Diamond kafanya mambo yote katika mziki na kuonyesha mafanikio yake ya hali ya juu sana, kitu ambacho kilimpelekea Diamond kulinganishwa na wasanii mashuhuri sana hapa Afrika pamoja na dunia nzima, kuvunja historia mbalimbali ambazo kuna wasanii wengine ambao wamewahi kuzifika kabla. Kitu ambacho kilipelekea Zari kuvunja ukimya na kusema kwamba japokuwa alipata kuachana na Diamond Platnumz, lakini bado anakuwa anampenda sana Diamond Platnumz. Mara tu amuonapo anakuwa anafarijika mno, japokuwa aliamua kuamini kumpa moyo mwanaume mwingine bana kwa ajili ya kutuliza mtima wake, lakini bado anakuwa anamkumbuka sana msanii Diamond Platnumz kwa sababu ni mwanamke anavumilia matusi na kusemwa vibaya katika mitandao ya kijamii. Basi katika uvumilivu ule Zari the Boss Lady amefunguka na kusema kwamba katika kuvumilia kwangu ndicho kitu kinachopelekea kumkumbuka sana Diamond Platnumz, kwa sababu alitukanwa sana, lakini alivumilia kwa sababu alimpenda Diamond Platnumz. Basi hivyo ndivyo ninavyonukuu maneno kutoka kwa Zari the Boss Lady. Awali yote ningependa kukukumbusha pia, kama bado hujameweza alama subscribe iliyoko chini ya video yako, tafadhali fanya hivyo. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata notification pindi tu On Point TV tutapokuwa tumekuandalia taarifa mpya. Asanteni sana.